Katika hatua nyingine, kocha wa timu ya Yanga Afrika Mkongomani Mwinyi Zahera amewashukia wale ambao wanachafua jina lake na kusema atapambana nao kuhakikisha kwamba mkono wa sheria unafuata nafasi yake.
Alitafuta kuelezea washabiki wote wa Yanga na watu wote wenyewe kupenda Yanga. Maana jina yangu haina jina ya kukamata na uzarau. Ha? Watu wengi wanaanza kukamata jina yangu Zahera na uzarau. Kuna mtu mmoja, sio mara ya kwanza naona anafanya ma video. Anafanya ma video yake, sijui anaamuka asubuhi kama aisha kunywa pombe, kama aisha kunywa vuta bangi, sijui. Anatumia jina langu Zahera kila mara. Naona anafanya video nyingine ya kusema kama yeye alikuwa na Zahera, alikuwa anasumulia na Zahera, ule mtu anamuita Jito. Jito simjue, na jina hii ni hawa watu wenyewe na naoneza huyu nani huyu, wananiambia sema huyu mtu jina yake ni hii. Simfahamu, simjue, hata maisha yangu siku hii moja siakutanaga naye. Anaenda anafanya mavideo ya kusema vitu ya ovyo, vitu ya upumbafu. Neno kwanza tena naona alifanya video nyingine ya kusema kama Zahera ule tutampiga majiwe kama simba anatupiga. Kama simba akatupiga tutampiga majiwe sababu amchezeshe Beno Kakolanya. Ule mtu ule nadhani kama ni mara ya mwisho, naweza nikamfungisha kufuatana na ile wanaita defamation. Anaenda kusema vitu ya ovyo kuma video yangu, kutaja jina langu alors que mimi simjue. Asema mimi tulikuwa naye, tunakutana naye, tunasumulia, mimi natukana, nasema kama viongozi ndio wanamfukuza Beno Kakolanya, sio mie manini. Hakuna kiongozi wowote walifukuza Beno Kakolanya. Beno Kakolanya alijifukuza ye mwenyewe. Ye mwenyewe aliandika barua ya kukata mkataba. Kisha siku iliyopita agent wake ye mwenyewe akatuma barua ingine ya kusema Beno hawezi kucheza kunani wakati tena mkataba wake. Sasa anaenda kusema vitu ya ovyo, Zahera alisumulia naye, mimi namjua. Namjua, alinionea wapi, nisijua hata jina lake, sijua hata nani lake, anaenda kusema vitu ya ovyo vile. Nadhani mara ya mwisho ule mtu ataye atumie jina yangu kufuatana na mambo ya ovyo.
Ni Papa Mwinyi Zahera huyo, mtu ya watu akimuonya yule ambaye amekuwa akirekodi video akisema bwana yeye ameongea na Papa Mwinyi Zahera na kusema hivi na hivi na hivi, inaonekana kama anamchonganisha yeye na uongozi wake.
Naam. Anamchonganisha, ndio
Kwa hiyo na si jambo zuri kusema kweli, ndio.
kabisa, wamwache Mkongomani
Kwa hiyo mwache Kongomani huyu ambaye ni kipenzi cha mashabiki wengi wa Young Africans.
kabisa. Na jana amepewa uchifu kule Singida.
Uchifu kule Singida. Nimeona picha zikitembea bwana.
Bwana.
Ndio.